Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema iko tayari kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya katika jimbo la Chumbuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Akizungumza baada ya kufika katika kituo cha afya cha Chumbuni kwa lengo la kukagua eneo hilo, kuangalia uwezekano wa eneo hilo kumudu ujenzi wa hospitali kubwa ya wilaya, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amesema serikali imeona iko haja ya kumuunga mkono mbunge wa jimbo hilo ndugu Ussi Salum Pondeza ya kutaka kituo hicho cha afya kuwa hospitali kubwa ya wilaya kutokana na kusaidia watu wengi kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa.
Sisi Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tumekuja hapa kwa kushirikiana na uongozi wa jimbo la Chumbuni, mpo hapa sambamba na uongozi wa Wizara ya Afya. Kwamba nisema kwamba Mheshimiwa Waziri wa Afya ni kwamba kwa bahati yuko kwenye safari. Kwa hiyo ni kwamba akatubariki katika ziara hii kwamba sisi tuendelee nayo na wawakilishi wake watakuwa wapo. Mimi nitafurahi sana kuona hospitali hii inajengwa ambayo itakuwa ni hospitali ya wilaya. Haitakuwa tu hospitali. Tumezoea hapa tukija hospitali kipindupindu. Ili jina nadhani litaweza kuondoka. Kwa hiyo tutakuwa na hospitali yetu ya wilaya ambayo itakuwa inaleta mambo mengi. Lakini kwa hospitali ya wilaya maana ni maendeleo. Maendeleo haya yatakuwa hapo ndani ya jimbo la Chumbuni. Kwa hiyo nadhani ni fahari kwenu pia viongozi wa jimbo kuona kwamba jambo hili likifanikiwa, maana yake na nyinyi kwenu ni sifa moja kubwa ya kuona kwamba hospitali ipo ndani ya jimbo la Chumbuni ya wilaya.
Naye mbunge wa jimbo hilo Ussi Salum Pondeza ametoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kubariki ujenzi huo na kuahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kukamilisha ujenzi wa hospitali hiyo.
Vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutusikia letu, lakini kubwa zaidi ambalo tunalotaka, tuko tayari kutoa mashirikiano ya aina yoyote yatakayohitajika wakati wa kutekeleza mradi huu. Na sisi tulikuwa tunasubiri siku nyingi, ndio maana tumepata short notice, lakini hapa ukiangalia masheha wote wapo, madiwani wote wapo. Kwa hivyo yani tumeonesha na sisi tuko tayari. Kwa hivyo jambo linalofuata hapa, sisi tunawasikiliza nyinyi nini tuendelee kukifanya. Ukija ukiangalia jinsi ambavyo watu wanajifungua, mashallah, alhamdulillah, wanaitendea haki. Lakini kama haitoshi, tukahakikisha facility zile za muhimu ambazo zinatakiwa katika hospitali zaidi ya wazazi zipo. Na ndio maana unaona hata ile pale ni ambulance yetu tumenunua kwa pesa zetu, sio labda msaada au vipi, nimeweza kuileta mimi mwenyewe. Kwa hivyo yani ni moja ya mambo ambayo swala la afya tunalichukulia umuhimu, na ndio maana hata hii nafasi mimi niliwahi kuitangaza kama tutafanya jambo fulani, na mashallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ametuweza kutuwafikishia, na ndio leo unaona wamekuja watu wa ardhi wao kuja kufanya yale ambayo wanahusika.
Waziri wa Ardhi aliongozana na watendaji wa Wizara ya Ardhi na Afya ambao wameelezea namna ambavyo ujenzi wa hospitali hiyo utakavyofanyika na kusema kuwa serikali imetenga fedha kujenga hospitali za wilaya karibia kila wilaya ili kupunguza wingi wa wagonjwa kufika Mnazi Mmoja kupata matibabu, huku sheha wa shehia ya Bangkok ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bodi ya hospitali ya Chumbuni Juma Makame Kombo akielezea namna ambavyo hospitali hiyo itakavyowasaidia wananchi.
Ya mpaka sasa hivi tumeweza kulikagua eneo hili ambalo linataka kujengwa hospitali ya wilaya, na tumeona liko na eneo ambalo sio kubwa sana, ila kuna eneo ambalo tunaweza tukaongezea likaweza kukidhi mahitaji. Kwa hiyo tumezigundua baada ya kuangalia haraka haraka kwa kutumia vipimo, tumegundua lina nusu hekta ambayo ni around 5600 square meters. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaona linakidhi ujenzi wa hiyo hospitali, lakini ushauri ambao tuko nao kwenye hii mradi ni vyema ukawa ujenzi wenyewe ni wa ghorofa ili kuweza kukidhi mahitaji ya sasa pamoja na mahitaji ya baadaye.
Tunaona tupo mbioni kuhakikisha kwamba Wizara ya Ardhi inafanya kazi yake ya kusimamia vipimo katika eneo hili na kuhakikisha kwamba tunaongeza eneo kidogo ili kupata nafasi ya kutosha kujenga hospitali ya wilaya. Kwa hiyo baada ya harakati hizo ya vipimo na kukabidhiwa eneo, serikali kupitia Wizara ya Afya itaanza ujenzi huo ambao tunatarajia ndani, kama nilivyosema, ndani ya kipindi cha mwaka mmoja hospitali hiyo iwe imesimama tayari.
Mimi kama sheha, pindipo kama itajengwa hospitali hii ambayo inatarajiwa iwe ya kiwilaya, basi kwanza jimbo letu la Chumbuni litafaidika na hata wale wananchi halikadhalika watapata nafasi ambayo ilikuwa kubwa kulikoni ambayo iliyokuwepo hivi sasa hivi.
Mbali na ujenzi wa hospitali hiyo, mbunge huyo pia amefanikisha ujenzi wa tawi jipya la Chama cha Mapinduzi lijulikanalo kama Shukrana, lililozinduliwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar na rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye amempongeza mbunge huyo kwa kuleta maendeleo katika kila nyanja jimboni hapo, huku akiwataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuendelea kushikamana na kupaza sauti kukisemea chama ili kiendelee kustawi. Mbali na ujenzi huo, pia amefanikisha upatikanaji wa maji katika shehia mbalimbali ikiwemo shehia ya Bangkok kwa kuchimba kisima, ujenzi wa mnara, ununuzi wa tanki, mashine ya kupandishia maji na kadhalika, uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 9.
Sasa kama kuna jambo ambalo limenifurahisha leo, kuweza ili azma yetu, kuona azma yetu imetimia. Hii umeme wala haitushughulishi sisi, lengo letu maji, au mnasemaje? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie jambo jingine, yenu nimeyasikia, mambo yenu yote nimeyasikia ambayo yamesemwa. Kama kuhusu tangi tuweke lita 10,000, lakini mtaalamu hapa ambaye tunamwamini, ambaye ameweza kuanza chini mpaka tukafikia hapo tulipo, kiutaalamu anasema tangi likiwa kubwa haiwezekani, madhara yake huwa ni makubwa. Maana yake litaweka tope, na likiweka tope maana yake tutakunywa maji ambayo sio salama.
Na hawa ni wananchi wa shehia hiyo wakielezea namna ambavyo wamefurahishwa kwa kupata huduma hiyo muhimu.
Kabla ya hapo tulikuwa tuna shida sana ya suala la maji. Kwa kweli kwa maji ya kuokota okota, na hivi sasa hivi Mheshimiwa mbunge ameshaiondosha dhiki hii.
Mnajua maji ni kitu adimu. Huko nyuma tulikotoka, kama hajapatikana Hudhuda, basi hata Nabii Suleiman alikuwa hapati maji ya kuswalia. Lazima atafutwe Hudhuda aje aseme hapa chimba maji. Leo tumempata Hudhuda huyu hapa.
Kama huna maji huwezi kufua, kuosha vyombo, yaani kwa ufupi kama huna maji, maji ni muhimu kwa binadamu. Kwa sababu tunashukuru kupata maji yetu na tutayalinda, tutajitahidi kukitunza. Inshallah ndio hivyo.